Nyanza ni chama kikuu cha ushirika cha mkoa wa Mwanza, ambapo tuna wanachama wetu ambazo ni AMCOS 241 zilizoko ndani ya mkoa wa Mwanza. Sasa moja ya mkakati wa chama chetu huwa ni kusambaza, kuhudumia AMCOS, kumhudumia mkulima lakini kupitia AMCOS. Kwa hiyo tunamhudumia mkulima kwa masuala ya pembejeo, na kutokana na serikali kutoa mbolea za ruzuku, sisi kwetu kama chama cha ushirika tunaona ni fursa nzuri ambayo inatupa kumhudumia mkulima kupitia kwenye AMCOS zetu. Nichukue nafasi hii kuwaomba sana wakulima wa Mwanza wajitokeze kujisajili kwenye daftari la ruzuku ya mbolea. Kwa maana hiyo tayari tumeisha bainisha vituo ambavyo vitasajiliwa kwenye mfumo kwa ajili ya kusogeza mbolea kwa wakulima. Vipo vituo ambavyo viko kwenye wilaya zote kwenye AMCOS. AMCOS tutazitumia kama vituo kwa ajili ya kumpelekea mbolea mkulima. Kwa hiyo niwaombe sana wakulima wajisajili. Hii ni fursa kwetu. Tukumbuke kwamba kupata mazao mengi ni lazima tuweke mbolea kwenye mashamba yetu. Mashamba yetu yamekuwa ya muda mrefu, yamechoka, yanahitaji kuboreshwa. Kwa hiyo tujitokeze kwa ajili ya hizi mbolea, kwa sababu kama serikali inalipa nusu na sisi tunachangia nusu, kipindi hiki cha msimu tutakuwa tuna hela ya pamba. Kwa hiyo itakuwa sio shida sana ya upatikanaji wa fedha. Kwa hiyo tunapouza pamba tukumbuke kununua mbolea za ruzuku kwa ajili ya kuboresha mashamba yetu.
Tumeshiriki kikao leo pamoja na watu wa TFRA, kamati ya pembejeo ya taifa na watu wa kanda. Tunashukuru sana, watafanya maboresho mazuri sana kuanzia Julai mosi kwenye taarifa zote za wakulima, na wakulima watapata pembejeo kwa msimu ujao kwa wakati, na system itakuwa nzuri, hakutakuwa na changamoto zilizojitokeza wakati uliopita kama mkulima kuchelewa kupata namba, mkulima kuchelewa kupata mbolea. Kwa hiyo wakulima wakae vizuri. Safari hii TFRA imekuja vizuri, na Wizara ya Kilimo kupitia waziri wetu Bashe pamoja na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan wameboresha mfumo wa ruzuku ya mbolea. Wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na wawe wa kweli, wasitoe taarifa zilizo za uongo.
Kikao cha leo ambacho tumekaa kwa siku hii ya leo cha maafisa kilimo ambacho ni hususan kwa ajili ya ruzuku ya pembejeo ya mbolea ni kikao ambacho mimi nakiona kina tija kubwa sana, kwa sababu tumeweza kujadili changamoto ambazo tulikutana nazo katika msimu uliopita, ambazo kimsingi tumeziona kwa upande wa watendaji, tumeziona kwa upande wa mawakala, tumeziona hata namna ambavyo wakulima walivyoweza kupata changamoto kwenye upatikanaji wa mbolea, na zote hizo tumezijadili kwa kina. Kwa hiyo ninaona kwamba kikao hiki kitazaa matunda, kwa maana kwamba tunakwenda kuanza msimu kuanzia mwezi wa 7 msimu ujao, changamoto zote kwa kiasi fulani tumeshazifanyia kazi, hapatakuwa na changamoto nyingine, labda hata kitokea, na kwa namna ambavyo nimeona timu ya TFRA walivyojipanga, itakuwa ni rahisi sana hizo changamoto kuzifanyia kazi, maana tumetengeneza timu ambayo naona tutashirikiana vizuri sana. Kwa kutumia vyama vya ushirika, ninaona italeta tija kubwa sana, kwa sababu vyama vya ushirika viko karibu na wakulima, vinawajua wakulima kwa ukaribu sana. Kwa hiyo kama vyama vya ushirika vitatumika kikamilifu, vikaweza kusimamia hizi mbolea, nafikiri inaweza kaleta tija zaidi kuliko hata kutumia mawakala kama jinsi tulivyokuwa tunatumia msimu uliopita.